Ratiba yetu ni fupi kutokana na kanuni yetu. Tumeamua kuifanya ligi hii kuwa ni knockout kulingana na mahitaji ya vilabu vingi vina mechi nyingi za kimataifa na mechi za ndani. Kwa hiyo kulingana na uchovu tumeamua kuifanya fupi. Ratiba yetu tunategemea kuanza tarehe 21 kwa hatua ya robo fainali. Kama utaratibu wa kanuni unavyotuambia, timu ambazo zitacheza kombe la Muungano ni zile timu nne ambazo zitakuwa zimeshika nafasi kutoka ya kwanza hadi ya nne kutoka kwenye ligi mbili, ligi ya Zanzibar PBZ Premier League na ligi ya bara NBC Premier League, ambazo timu hizo nne ni kwa upande wa bara ni Dar es Salaam Young African, Simba Sports Club, Singida Big Stars pamoja na Azam. Na kwa upande wa Zanzibar ni KVZ, Muembe Makumbi, Mlandege na Mafunzo. Tunategemea tarehe 21 Aprili saa 1 usiku uwanja wa Amani Complex tutaanza na mechi ya Yanga vs Muembe Makumbi. Mechi ya pili itakuwa tarehe 22 majira hayo hayo ya saa 1:15 ambayo itakuwa ni KVZ vs Azam FC. Na mechi yetu ya tatu itakuwa tarehe 23 Aprili majira ya saa 10 jioni kati ya Mlandege vs Singida Big Stars. Mechi yetu ya nne itakuwa ni Aprili 23 majira ya saa 2:15 usiku kati ya Simba Sports Club na Mafunzo. Watakaofanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali watakutana kwa mfumo ufuatao. Kati ya kundi la KVZ na Azam watakutana na atakayeshinda kati ya mechi ya Yanga na Muembe Makumbi tarehe 25 Aprili majira ya saa 2:15 katika uwanja wa Amani Complex. Na kati ya kundi la Mlandege na Singida watakutana na atakayeshinda kati ya Simba na Mafunzo katika tarehe 26 katika uwanja huo huo wa Amani Complex majira ya saa 2:15. Tunategemea mechi ya fainali itachezwa tarehe 29 Aprili majira ya saa 2:15 katika uwanja wa Amani Complex kwa watakaofanikiwa. Hiyo ndio ratiba fupi ambayo tumeiandaa katika mfumo wetu huu. Naomba kuwasilisha.